Michongo TV.
Nasema Tanzania itakuwa juu, Tanzania itabaki kileleni, juu mawinguni, na rais wetu John Pombe Magufuli atabaki juu sana, juu mawinguni, kileleni. Hatari fire, Konki fire, Pierre.
Baada ya kukutana na waziri mkuu, mazungumzo yenu yalikuwa nini hasa pale alichokuwa anakueleza?
Mazungumzo yeye baada ya kuniona akasema ameniona katika clip, kwa hiyo baada ya kuniona uso kwa uso, kwa hiyo amefurahi sana kuniona, kwa hiyo amefurahi pia kuhamasisha timu ya taifa. Hilo amelifurahia sana. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha na pia niweze kuhamasisha timu za vijana na pia timu za wanawake, na pia akatoa fursa pia mimi ya kuweza kwenda Cairo, Misri, waziri mkuu kaongea na Pierre.
Siku mbili zilizopita kulitokea sintofahamu ya maneno fulani kama ya dhihaka, lakini ndani ya siku mbili hizo tunaona umekaribishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo ni kwa neema. Hiyo ni kwa neema Mungu, ndio maana akasema Mungu akitaka kukupa anakupa. Kwa hiyo ni kwa neema. Ndio hivyo.
Ujio wako pengine ulitarajiwa ama kuna kitu kilichotokea mpaka kuja bungeni?
Hakuna, yani sikutarajia, niliweza tu kupewa ofa kama nilivyoambiwa kule na nini pale Mlimani City, kwamba Pierre tunakuhitaji uje Mlimani City, na hivi ndivyo nilivyoambiwa hata huku kwenye bunge Dodoma. Yeah, ni
Labda ile kauli wewe uliipokeaje?
unajua mimi ni mtu wa Mungu, ni mtu wa furaha, ni mtu wa kucheka, na ndio maana hata nikiwa kila sehemu kila mtu anafurahi, anacheka. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi, mtu hata akisema vibaya, aseme vizuri, nasikia raha kabisa. Kwa hiyo huwezi kujua, inawezekana mtu ameteleza. Unajua binadamu hukosea. Kama Mungu anasamehe, kwa nini binadamu asiweze kusamehe? Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu.
Tumeona sasa hivi una deals nyingi sana, watu unakuwa ambassador wa sehemu tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi una deals kama ngapi?
Nini?
Yaani umekuwa balozi wa kampuni tofauti tofauti. Sasa hivi unazo kama ngapi?
Nao tayari nimepata mmoja wa hoteli na mwingine unaofuatia ni wa hoteli unaofuatia huo, na mwingine pia Mungu analeta na itakuwa na itakuwa.
Lakini labda nikuulize kitu, wewe ni mfanyabiashara ufundi wa furniture,
Ndio.
tangu umeanza kuwa maarufu, umaarufu wako umekuzaje biashara yako ile ya furniture?
Ya furniture sasa ndio nimeanza kuikuza sasa hivi. Iko vizuri tu. Nimekuja hata na business card na nini za ofisi. Kwa hiyo hata siku mkitaka kuja kutembelea ofisini mnaweza mkaiona ofisi iko vipi. Kwa macho, sio kuongea tu kwa mdomo. Uone kwa macho kwamba hapa ndio yuko Pierre, ndipo anapofanya kazi, na business card ninazo za ofisi kila kitu.
Leo umekutana na wabunge wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Spika ulikutana naye. Umeona shughuli za bunge. Sasa nini neno lako la mwisho kwa Watanzania baada ya wewe kufika bungeni?
Nachosema mimi kwamba kinachotakiwa ni upendo. Upendo kwa kila mmoja. Upendane kwa wote. Yeah, ni hivyo.
Pierre, utamani kuingia kwenye siasa?
Kwanza sifikirii kabisa kuingia huko.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.